Selous TV, tupo pamoja.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu, nilimwona katibu wa mkoa hapa. Waheshimiwa wajumbe wa Secretariat, waheshimiwa wagombea wenzangu, bahati mbaya siwaoni, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu walioingia sasa hivi na viongozi wengine waandamizi, waheshimiwa wenye chama chenu, nashukuru kwa sababu muda wakati umetaradadi sana, bado tuna mambo mengi ya kufanya, tutaongea vizuri, lakini pamoja na hayo tuondoke na maazimio. Huu sio mkutano, huu ni mkutano wa kawaida. Mkutano wa kawaida una kawaida ya kuondoka na maazimio. Kwa hivyo watu wa Secretariat tuwaazimie wanachama, tuwaambie watu wa Secretariat watuandikie, tuazimie kukiimarisha chama chetu baada ya kupita na misukosuko ya chaguzi. Hiyo ukitia irabu ndani yake ina mambo kadhaa. Baadhi ya watu wa kuwashukuru ni pamoja na Secretariat. Ndugu Mkalipa na wenzako, ninapenda kuwashukuru sana. Mmefanya kazi katika mazingira magumu sana. Ukinong'ona na huyu anasema huyu wa fulani, ukimpa salamu huyu anasema ehe, kapewa mzigo. Poleni, ndiyo kazi ya kisiasa. Mimi msihofu, sijawaandikia dhambi, si tabia yangu. Niliahidi kujenga halmashauri yenu kwa maana ya hitilafu ninazoziona, nitatimiza hiyo ndani ya wiki 2. Nimekwisha anza kushauriana na Comrade DC hapa, bahati mbaya wengine hawakuweko. Mimi ni mwanadiplomasia, nitafanya kazi ya kidiplomasia, baadaye ndio tutoke nje. Si mgeni wa mambo haya. Aliyowaambia hivyo aliwadanganya. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe wote walionipa kura, wasionipa kura, maana yake waliwapa wenzangu, ni wana CCM wenzangu. Walionipa mimi wamenipa mie, ni mwana CCM mwenzao. Tuache nongwa. Baada ya miezi 2, naamini kwa ushirikiano wenu nitamaliza habari ya makundi, ili kila mtu afaidi chama hiki. Baada ya kauli hiyo, ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno mafupi. Nashukuru kwa nafasi niliyopewa na ninyi. Natamka kuufunga mkutano huu. Nitazindua mkutano mwingine wa halmashauri kuu baada ya kushauriana na comrade. Kidumu Chama cha Mapinduzi!